Na ujumbe wetu wa leo tunaupata katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 na ule mstari wa 34. Imeandikwa, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni kibaya kuliko vitu vyote duniani, ni utumwa. Mtu akiwa mtumwa hawezi kufanya kile anachokitaka. Mtu akiwa mtumwa hawezi kwenda anakotaka kwenda. Mtu akiwa mtumwa hawezi kufanya yale anayotaka kuyafanya. Utumwa ni kitu kibaya. Ndiyo maana kulikuwa na biashara ya watumwa. Mataifa wakapambana kuhakikisha biashara ya watumwa inakomeshwa, maana utumwa ni mbaya, utumwa ni mateso. Mtumwa hana uhuru, anafanya kile tu ambacho bwana wake anafanya, anafanya kile tu ambacho bwana wake amemwagiza akifanye. Yesu anasema, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Ndugu yangu, heri utumwa mwingine, heri utumwa wa kutumikishwa na Waarabu kuliko utumwa wa dhambi. Yeyote anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi, yuko chini ya utumwa wa dhambi. Wako watu wanapoteza mali zao. Utamwona mtu anafanya kazi ngumu, lakini pesa anapata anakwenda kutumia kwenye dhambi, anakwenda kutumia kwenye ulevi, anakwenda kutumia kwenye uasherati, anakwenda kutumia kwenye kamari na kwa waganga wa kienyeji, maana ni mtumwa wa dhambi. Pesa yako haiendi kukusaidia, pesa unayoipata yote inakwenda kwenye dhambi, maana umekuwa mtumwa wa dhambi. Na kama hujui wewe ni mtumwa wa nini, angalia muda wako unautumia kwenye nini, angalia pesa yako unaitumia kwenye nini. Kule pesa yako inakokwenda, kule muda wako unakoutumia zaidi, huko ndiko ambako utumwa wako umekaa. Yesu anataka akuokoe, maana yeye alikuja ili kuwakomboa watu kutokana na dhambi zao, watu waliokuwa wanaonewa na Ibilisi, watu waliokuwa wametekwa na shetani katika dhambi, katika vifungo vya dhambi. Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi, azivunje kazi za mateso ambayo uko nayo. Umejaribu kuacha, umeshindwa. Umejaribu usitende, umeshindwa, maana umetekwa. Wewe ni mtumwa. Mtumwa huwezi kukataa anachokwambia bwana wako, huwezi. Lakini leo kama utafanya maamuzi na kusema ninamtaka Yesu, na kusema ninataka kuokolewa, yeye ataingia ndani yako, atakufanya kuwa huru. Maana mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Pokea neema hii ya Kristo katika jina la Yesu. Na siku ya leo ukiwa uko tayari kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Kuanzia leo nakataa utumwa wa Ibilisi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, hata ujapo nikulaki mawinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtu wako huyu aliyefuatisha sala hii. Ninakuomba Mungu wa mbingu na nchi ukambariki na kumfanya awe mtumishi wako, asiwe mtumwa wa dhambi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.